Kwa hiyo mzee, cha kwanza sisi kuangalia kaumia au kapona, tunaangalia quality.
Okay. Kwenye idara ya habari na mawasiliano Young Africans, hapa nyuma kidogo kulikuwa kuna, pamoja na watu wengine, kulikuwa kuna Haji Sunday Manara, baadaye akaja kuwa suspended, akafungiwa na shirikisho na mkamtangaza Ally Kamwe. Baadaye kifungo kimekwisha cha Haji Sunday Manara, amerejea na Ally Kamwe yupo kwenye taasisi. Jamii ya wanayanga na wapenzi wa mpira kwa sasa wanaweza kumtambua nani kama boss wa mawasiliano wa Young Africans?
Bosi wa mawasiliano wa Young Africans ni rais wa klabu ya Young Africans.
Ah?
Endelea na ufafanuzi.
Katiba ya Young Africans inasema msemaji wa kwanza wa Young Africans ni rais wa klabu ya Young Africans. Nafikiri nimelijibu swali lako.
Tunataka tujue kwenye idara ya habari na mawasiliano nani ni head?
Okay. Kwa kwanza nimelijibu swali lako la kwanza.
Umejibu?
Okay. Kwenye katiba yetu kama nilivyosema, na kurudisha kwenye swali la kwanza ili niende kwenye la pili. Klabu ya Young Africans msemaji wake wa kwanza au mtoa taarifa wake wa kwanza ni rais wa klabu ya Young Africans. Hiyo ni katiba yetu, na rais amekasimisha sasa hizo responsibilities, asipokuwepo yeye nani afanye na vitu kama hivyo. Na rais anazungumza kwa niaba ya kamati ya utendaji. Kwa hiyo pia kauli yangu inasimama nyuma ya makamu wa rais pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji. As of now tuna CEO ambaye yeye ana run operations za club na sisi anaripoti kwetu kama executive committee. So structure ya Young Africans ina afisa habari, sio bosi wa idara ya habari, ina afisa habari.
Okay.
Huyo ndiye kiongozi katika idara ya habari,
Ambaye ni nani?
Ali Shaban Kamwe.
Okay.
Lakini idara hiyo ina idara nyingi ambazo zinaendana na hivyo. Kuna digital, kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye idara yake. Haji Sunday Manara ni mwanachama wa Young Africans na alikuwa msemaji wa klabu ya Young Africans kabla hajafungiwa, na akaihudumia successfully kwa mwaka mmoja kama sijakosea. Baadaye akafungiwa na Federation, na sisi kama Young Africans tukalipokea maelekezo ya viongozi ambao wanasimamia mpira kwenye taifa letu ya kifungu kile, tukaleta appeal kama taasisi kama Young Africans, tukapeleka appeal kwenye kamati ya TFF kwa ajili ya kumsupport mtendaji wetu, na baadaye TFF ikampunguzia adhabu. Adhabu ya kwanza ilikuwa ni miaka 2 pamoja na fine ya milioni 20. Kwa hiyo tulimpa mwanasheria wetu kwa ajili, kesi ilikuwa ni individual, lakini kama taasisi tulimuunga mkono, tukampa mwanasheria akasimamia. Baadaye kamati ikarudi na majibu ya miaka 2, lakini ikapunguzwa kutoka milioni 20 mpaka milioni 10, na hiyo ndio ilikuwa decision. Tukabariki, na baada ya hapo taasisi kama Young Africans inapaswa kuwa na afisa habari atakayeendelea kuitolea habari klabu yetu. Hapo Young Africans ikamwajiri Ali Shaban Kamwe, wote tunafahamu alikuwa anatokea Azam TV, na ikampa nafasi hiyo. Kwa hivyo baada ya hapo Haji amehudumia kesi yake pamoja na hukumu kwa miaka 2, na Young Africans imeendelea kumtumia Ally Kamwe kama afisa habari wake kwa kipindi chote cha miaka 2. Baada ya Haji kufunguliwa na akapata kumaliza kuhudumia adhabu yake, ikatukuta tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi. Kwa yeye kama sehemu ya wanachama wa Young Africans akarudi kuja kuisupport timu yake na tukampa role. Nafikiri alikuja Wasafi akafanya vipindi kadha wa kadha kwa ajili ya kufanya hamasa, na baada ya kumaliza sasa hivi tunafanya naye majadiliano ambayo yanatokana na maamuzi ya kamati ya utendaji ya Young Africans kuona eneo gani Haji Sunday Manara anaweza kuihudumia klabu yetu. Kwa hiyo tumempokea kwa mikono miwili kama mwanachama wetu, lakini kwa sasa hivi afisa habari ambaye anayetambulika na anayehudumia mkataba wake ni Ali Shaban Kamwe, na Haji ni mwanachama, ni mpenzi na mtendaji wa klabu ya Young Africans aliyekuwa. Kwa hiyo tunatafuta mahali ambapo ni sahihi tunaweza tukampa nafasi aendelee kutekeleza majukumu yake.
Engineer, nadhani hilo limeeleweka.
Yeah.
Vipi kuhusu uwanja wa Yanga?
Ulisema miaka 2 ya uongozi wako, siku zinazidi kukatika. Process imefikia wapi?
Kwenye tukio la uwanja nafikiri mlikuwa ni mashahidi tosha. Kwenye mkutano mkuu wa Young Africans ambao ulihudhuriwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, kaka yetu Mchengerwa, alikuja kutoa salamu. Sitaki kurudia nyuma maombi yetu yalivyokuwa. Amekuja kutoa salamu za serikali zikisema Young Africans wamepewa ardhi ambayo ni ya kwetu kama Young Africans ambayo tulikuwa nayo, lakini kwa sasa wizara imeiboresha na kuifanya iendane na mahitaji ya ujenzi wa uwanja wetu katika eneo lile lile ambalo tulikuwa tumeliomba. Procedure ambazo ziko kwa sasa hivi, serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI inalipa fidia na imeshalipa fidia kwa baadhi ya watu wengi ambao maeneo yao yamechukuliwa eneo lile, na baada ya hapo planning inafanyika sasa hivi ya kugawa matumizi ikiwemo eneo letu la uwanja. Sisi upande wa club tumeshaanza kufanya discussion na stakeholders wengi ambao wanaweza kutusupport kwenye uwanja. Wa kwanza ni makampuni ya mabenki ambayo tunashirikiana nayo kuonyesha interest ya eneo hilo, wako tayari, wanataka kupata final proposal na ukubwa wa ardhi na kitu gani kitakuwa hapo. Lakini mtu wa pili ni GSM Group of Companies, naye ameonyesha dhamira ya kutaka kushiriki na sisi kwenye ujenzi wa huo uwanja. Lakini la tatu, milango iko wazi kwa mtu yoyote. Kwa hivyo tunachokisubiri sasa hivi ni final documentations kutoka TARURA ambao wao ndo wanasimamia mradi ule, na kwa kupitia hapo tukishapata hizo documents tutakwenda kwenye hatua inayofuata ya kufanya design. Tulishaifanya conceptual design, kwa hiyo tutai accommodate kwenye ardhi ambayo tutakuwa tumepewa na kwenda kwenye hatua zinazofuata. Kwa fupi, sisi Young Africans tuko station tukisubiri tu final documentation kutoka serikalini.